Majina naitwa Agnes Elikunda, ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Leo tulikuwa na uzinduzi wa programu ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, ambao mimi leo nilishiriki kama mgeni rasmi katika uzinduzi huu. Na katika programu hii tumeona kama halmashauri ya wilaya ya Mbeya itatusaidia sana kwenye masuala ya kutokomeza ukatili, kutokomeza masuala mazima ya watoto, unyanyasaji na unyanyapaa kwa ujumla na watu wenye ulemavu. Tunaona kwamba hapa lengo kubwa na mahususi lilikuwa ni kuendesha hii program ni kuwakomboa wale watoto ambao wanafanyiwa ukatili majumbani hatujui, wanafanyiwa ukatili katika maeneo mbalimbali, na ndio maana umeona hapa tumekusanyika idara mbalimbali zinazodili na masuala ya watoto, yakiwepo mashirika, wakiwepo watumishi wa idara ya maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii, afya, elimu, mipango.
Kwa jina naitwa Aika Tem, ni afisa ustawi wa jamii mkoa wa Mbeya. Leo tulikuwa na uzinduzi wa programu jumuishi ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto katika halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Na tunashukuru kwanza washiriki wamekuja kama tulivyotarajia na zoezi la uzinduzi limeenda kama tulivyotarajia. Tunashukuru kwamba kile ambacho tumekwenda kuwafundisha leo watakwenda kukifanyia kazi kama ambavyo tumeelekezana. Lakini kama tunavyojua, programu jumuishi ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto imejikita katika kuhakikisha, imelenga kwanza kwa watoto wenye umri wa miaka 0 mpaka 8 kuhakikisha kwamba wanakuwa katika utimilifu, kwa maana katika eneo la lishe, katika maeneo ya, yani kwa maana wanapata lishe toshelevu, kwa eneo la afya kwa maana wanapata chanjo zote muhimu, lakini pia wakiugua wanapata matibabu yao. Lakini kwenye eneo la malezi yenye mwitikio, kwamba tunafahamu watoto wana hisia, kama ni mtoto ni mdogo akitaka chakula atalia, mzazi ataitikia ile hisia yake kwa kumsaidia kile anachokihitaji. Kwa hiyo tunaposema malezi yenye mwitikio ni kwamba kuitikia zile hisia za watoto, lakini pia watoa huduma kutoa elimu kwa wazazi na walezi kuhakikisha kwamba wanaitikia hisia za watoto kulingana na mahitaji yao. Lakini kuna eneo la ulinzi na usalama wa mtoto, kwa maana tunaona tuna vitendo vingi vya ukatili ambavyo vimekuwa vikiendelea kutokea katika jamii zetu. Tunapaswa kutoa elimu ili kuwakinga watoto, kuwalinda watoto, hivi vitendo visitokee. Kwa hiyo kwa elimu hii itaenda kuwasaidia pia wazazi na walezi kuhakikisha kwamba wanawalinda, wanaongeza uangalizi kwa watoto na kuwalinda watoto wao. Lakini tunaona eneo lingine ni eneo la ujifunzaji wa awali. Ujifunzaji wa awali ambapo inamaanisha kwamba huyu mtoto akifikia umri wa kuanza shule, aanzishe shule ili akaweze kujifunza. Sasa tunasema ujifunzaji na mazingira yawe wezeshi. Kwa hiyo kuna vichangamshi vya kutosha kuhakikisha huyu mtoto anaweza kujifunza. Na tumeona pia ukuaji wa ubongo kwamba mtoto angalau anaweza uwezo wake wa kujifunza vitu uko katika ile miaka ya awali zaidi. Kwa hiyo tunaona hii program jumuishi ni program ambayo ni ya muhimu sana kwa kila mzazi na mlezi kuifahamu. Kwa hiyo kupitia uzinduzi huu tunategemea watoa huduma hawa na maafisa maendeleo ya jamii, maafisa ustawi wa jamii, maafisa lishe, watoa huduma za afya, wadau mbalimbali, walimu waweze kwenda kutoa hii elimu kwenye jamii kuhakikisha kwamba wazazi na walezi wanatoa malezi, tunasema malezi bora au tunasema malezi timilifu, kuhakikisha nyanja zote tano zinafikiwa.
Kwa jina naitwa Jennifer Anton, ni mratibu wa mradi wa Mtoto Kwanza unaohusu kuhamasisha wa uchechemuzi wa utekelezaji wa programu jumuishi ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Kikao kimekuwa na mtazamo chanya. Tumefanya makubaliano ya kuhakikisha kwamba kila mdau aliyefika hapa anahusika katika kuhakikisha kwamba jamii inapata elimu, lakini zile idara zote zinahusika katika utekelezaji wa programu jumuishi ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Kwanza tutambue kwamba hii programu hii inataka ujumuishi katika kutekeleza malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Kwa hiyo kila mdau ana jukumu la kuhakikisha kwamba ukuaji timilifu wa mtoto kwa jamii. Kwa hiyo kila mdau anahusika katika kutoa elimu kwa jamii ili walezi, wazazi watambue kwamba malezi na makuzi ya awali ya mtoto yanasaidia ukuaji timilifu, na hiyo itapelekea maendeleo katika taifa letu.
Kwa majina naitwa Martha Macha. Kwanza ni washukuru wadau kwa kukumbuka kipengele hichi muhimu kuleta kwetu. Najua swala la malezi na makuzi ya mtoto kwenye swala la mama na mtoto, sisi hatukuwa mbali kwenye vituo vyetu, tunafanya mambo ya uchangamshi kwa hao watoto na watoa huduma wetu kwenye vituo wamepata mafunzo na wanaendelea kutoa hivi vitu. Kwangu mimi leo tu niseme kwamba tutaendelea kwenda kusimamia miongozo ikapate kwenda kufuatwa kule kwenye vituo vyetu na watoa huduma wetu ili wakapate kwenda kutoa hii elimu stahiki.
Mwalimu Josephat Asanel Soko. Maoni yangu pia napendekeza kama ifuatavyo kwamba elimu ya ukatili iwe ni agenda ya kudumu katika vituo vyote vinavyotoa elimu ya awali na malezi, na viongozi ngazi zote washirikishwe kuhakikisha kwamba elimu ya ukatili inafika kwa kiwango kinachostahili.
Kwa upande wa watoto na walimu, sisi walimu tunashinda na watoto asilimia 99 masaa 24 tuko nao, na hii programu itafika kwa watoto na kwa wazazi kama ilivyotarajiwa. Ombi, naomba kwenu mtuite mara kwa mara tufike mtukumbushe namna ya kufikisha hii programu. Watoto wana changamoto sana. Ninatoa hofu kwenu kwamba hili swala tutafikisha kwa wazazi na kwa watoto asilimia 99, kwa sababu sisi tunashinda na wazazi na watoto muda mwingi sana.
Majina naitwa Elia Mpashia Mwakwasya, katibu SMAUJATA. Mimi kwa nyongeza ningeomba ya kwamba tuongezewe labda vipeperushi, tuweke vipeperushi kwa sababu tukiwa na vipeperushi vingi na kila mtu vitamfikia, itakuwa ni halali au itakuwa ni uhakika mtu kupata elimu. Akishasoma vile vipeperushi atavielewa kiundani zaidi. Asante sana.